Promotion sana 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 ni YouTube, Instagram, yes.
Ulishai labda kufuatilia kwa ukaribu numbers unazipata kwa nchi gani? Labda unazipata kwa watu wa China au unazipata kwa watu wa Tanzania?
Mara nyingi namba wa China wenyewe wana nani? Wa China nao wanafuatilia, na pia na Watanzania nao wanafuatilia pia.
Tuambie biashara za China zikoje? Maana kuna story nyingi kwamba China vitu bei rahisi na nini. Nyie ni moja kati ya watu ambao mmekaa huko, mmesettle, mnafanya kazi na mnajua vitu vingi pia.
Ndio. Kwa kweli kwanza China ni mji wa biashara. Na unajua watu wafanyabiashara wengi yani wadogo kwa wakubwa wanakwenda China. Manake sisi kama Hello Cargo tumejipanga vizuri kuhakikisha tunapokea Mtanzania awe mdogo, yani mwenye mtaji mdogo na mwenye mtaji mkubwa pia.
Utofauti wa Hello Cargo na cargo zingine ni nini?
Utofauti wa nikijizungumzia mimi kama mimi Emmanuel Kiwanga, Hello Cargo. Hello Cargo sisi kwanza mizigo yetu haichelewi, inawaishwa. Yani mzigo kwa mfano kama wewe mfanyabiashara ukauchukua, yani ukaleta kwetu, kama ukaleta kwetu Hello Cargo, yani ni mapema tu, mapema sana. Yani ukiwaisha mzigo na mzigo unawaishwa pia, kupakiliwa kwenye container na kuwaishwa kuja Tanzania.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako sasa ambao wanakufuatilia tangu ukiwa China mpaka unarudi Bongo.
Kwanza napenda kuambia kwa mashabiki zangu ambao wananifuatilia, kwa mfano kama kwa wafanyabiashara, kwanza nataka nizungumze kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara ninaomba waendelee kusupport Hello Cargo, kwa sababu Hello Cargo sisi tumejipanga vizuri, wakurugenzi wote, akiwepo Boss Kabila Zungu la Roho amejipanga vizuri, akiwepo Steve amejipanga vizuri, meneja wamejipanga vizuri, yani kuhakikisha mizigo haichelewi hata siku moja. Sisi tuna yani kauli mbiu yetu ni moja, hatukuferishi. Yani ukileta mzigo tu chap kwa haraka, mapema tu. Kwa hiyo wafanyabiashara nawaambia sisi kama Hello Cargo tumejipanga, na pia huduma yetu kubwa ambayo inaendelea, huduma yetu kubwa ambayo inaendelea kwa sisi ambaye tuko China kule, tunakupokea airport mfanyabiashara, yani kuanzia airport tunakupokea, tukisha kukupokea tunakupeleka hotelini. Kuna hoteli za bei ndogo, kuna hoteli za bei kubwa. Kuna unasema unataka hoteli gani? Yani wewe unasema unataka hoteli gani? Na pia ukilala kwenye hoteli asubuhi tunakuzungusha masokoni. Pale yupo Mbilinyi, yupo Niki, yupo Frenki, nipo mimi Emmanuel Kiwanga. Yani ukinikuta mimi sasa ndio gentleman mwenyewe. Ukimkuta Mbilinyi gentleman, ukimkuta Frenki ndio kabisa. Malo bala anazungumza Kichina, yani unajuaga Kichina kile cha ndani. Hatari, ana balaa zito. Kwa hiyo amekuwa akisaidia watu. Amekuwa akisaidia watu, amekuwa akisaidia, yani kwa mfano wewe mfanyabiashara hujui Kichina, unatamani huelewi hata kuongea na Mchina, unampigia tu Malo. Kadi zetu zipo, ukiangalia kwenye kadi zetu unakuta namba ya Malo, namba ya Clement, namba ya Kabila, Zungu la Roho. Yani
Malizia kwa kutaja namba zenu labda au address yenu.
kwanza namba zetu kwanza ukipata namba yangu kwa mfano 0744 77 1166. Sasa hapo ndio unanikuta hata kwenye mziki. Watu wanaulizana maswali, imekuwaje kaka, imekuwaje, imekuwaje. YouTube Instagram.
Kingine Emmanuel Kiwanga, labda kwa huyo mteja ambao labda mnaosema kwamba mnampokea mteja, mnamzungusha katika hoteli kadhaa na kadhaa, hizo gharama zinakuwa za Hero Cargo au ni gharama za mteja?
Naam. Yani unasikia kwanza sisi tunapokuambia bule, yani sisi huduma zetu ni bule. Hero Cargo tumejipanga bule. Tena sio bule, bule kabisa. Yani hakuna gharama wala nini. Ukienda sasa hoteli njo unaenda kulipa kwa gharama zako, kwa sababu wewe si ndio mfanya biashara, unajua bajeti yako.
Lakini kuhusu masoko
Kuhusu masoko tunakupeleka bure. Sisi bure kabisa.
napeleka bure. Na je, labda kwa wewe hapo kama Emmanuel Kiwanga, unawaambiaje wale watu wafanyabiashara ambao wadogo wadogo bado hawana visa? Sasa hao watu mnawasaidia vipi kama Hero Cargo?
Sisi kila kitu ofisini kwetu tunafanya. Kila kitu tunawasaidia mambo masuala ya visa tunawasaidia bila shida.
Basi nashukuru sana.
Asante bwana. Nashukuru sana.
Asante sana.